Barakoa hamna wote, na kati yenu wengine hawajachanjwa, wengine sanitizer hamna. Unaongeza uwezekano wewe wa kupata maambukizi. Uwezekano wa kupata maambukizi ukiuongeza, unaweza usiugue wewe ukampelekea jirani yako. Ni hivyo tu. Hebu tuzingatie mikakati ya kinga. Korona ipo bado inahangaisha ulimwengu. Lazima ujikinge, utumie fursa ya kupunguza mengine asikufikie. Lakini sasa wanaougua ugonjwa mkali wa korona ni wale ambao hawakuchanja ukilinganisha na waliochanja. Ukichanja utaugua, kama yatakupata ugonjwa utakuwa mwepesi. Vaeni barakoa, tumieni sanitizer, nendeni tukachanje. Kwa hiyo leo nimekuja kufanya ziara, nimeona hapa kwenye stendi kuu ya Mbezi, stendi ya Magufuli, afua za kujikinga na uviko 19 kama hazipo. Hapa ndio wana maabiria wengi wote wanaoingia Dar es Salaam na wanaotoka Dar es Salaam kwenda mikoani, safari inaanzia hapa. Nimeona pale maji ya kunawa ukiingia yapo, lakini machache na sio rahisi mtu kuona. Na mtu pale inakuwa kama ni hiari, yani yeye mwenyewe aende ama asiende. Hakuna mtu anayemwambia hakuna kupita hapa kanawe pale. Tunao maaskari wetu wanaweza kawa ni wachache au hawajapewa maelekezo vizuri, yani hamjaweka standard kwamba ukitaka kuingia kwenye stendi yetu ya Magufuli lazima unawe na tukuone umenawa, na pakunawa ni pale. Yale maji ni machache pale unapoingia kwenda kwenye stendi ya mwendokasi. Nimeenda kuiangalia hapa kwenye hii stendi ya kuingia kwenye mabasi huku, maji yapo, mmefanya vizuri, lakini machache. Watu pale wanaweka foleni. Kwa hiyo hata unawaji wake unaweza kuwa sio unawaji mzuri. Hii ni shida ya kwanza. Afua ya kunawa haiko vizuri hapa, na huenda ikawa haiko vizuri maeneo mengi, sio tu hapa, ni mwanzo tu mimi nimetembelea ninaona, lakini hii nchi ni kubwa. Kwa hiyo tusidhani kwamba labda stendi ya Magufuli wao ndio wamefanya vibaya. Hapana, ni kielelezo tu cha kwamba bado kwenye jamii ile mikakati hatujaitafsiri kwa vitendo. Lakini maafisa afya hapa mmejitambulisha, mpo maafisa afya wa kwenye stendi hii ya Mbezi, mpo maafisa afya wa halmashauri, mpo askari wapo, wakuu wa vituo wapo, ofisi ya mkurugenzi ipo, na wadau. Tuna wadau wale wa maendeleo wanaotusaidia kwenye afya. Nilitarajia kote kule kuwa kuna maji tu yamekaa hivi, mabomba yako mengi tu, lakini kuna watu wanahakikisha kwamba mtu haingii humu bila kunawa, lakini masanitizer na yenyewe nayo yapo. Sijaona. Sasa askari hamko salama, mkuu wa kituo nawe hutakuwa salama, nyie maafisa afya hamtakuwa salama, kwa sababu pakiwa na watu wengi wanaopumua hewa yenye vimelea hivyo, hata nyinyi hamtakuwa salama. Hili ni eneo mganga mkuu wa wilaya uliyeko hapa kwa niaba ya mkurugenzi, tufanyie mabadiliko. Iteni kikao cha wadau haraka sana, mubadilishe utaratibu mzima wa kunawa. Unawaji uwe ni zoezi rahisi, kwa sababu mabomba yametapakaa kila sehemu na sanitizer zake.
Tunaomba radhi sana kwa kuwachelewesha kidogo, lakini kwa nia njema. Moja, tunaendelea kusisitiza wananchi kujikinga na uviko 19. Kama mnavyofahamu, sasa hivi kuna tishio la nchi kuingia kwenye wimbi la nne. Nadhani wote hapa tunajua ambavyo tulipoteza ndugu zetu kwenye wimbi la tatu na la pili na la kwanza. Ugonjwa haujaisha, bado kuna kesi chache. Lakini pia kuna matishio ya aina zingine za virusi huko Afrika Kusini na nchi zingine, lakini sisi hapa hatujapata. Sasa tusingependa kusubiri mpaka watu waanze kuugua kwenda kwenye mahospitali na kufariki. Ni bora tujikinge. Korona itaendelea kuwepo, lazima tukubali kuishi nayo, na kuishi nayo ni kuchukua tahadhari.
Sisi hapa tunawasisitiza nyinyi kama mlivyokaa hapa, wewe ingia, lakini angalau basi muwe na barakoa
Kitu ambacho kwa watu ambao wametembelea ukanda wa Morogoro, nazungumzia Ifakara kule Malinyi, Mahenge, wanaifahamu vizuri sana, hasa kwa wanaume.
ili hata akipumua huyu na huyu hapa tusiweze kuambukizana, kwa sababu tuko karibu.
Ni eneo
Ukiwa na kibarakoa chako hata kama ni cha kushona nyumbani, itakusaidia.
kila siku wanakiokota
Inaweza isikuzuia 100% usipate korona, lakini itakupunguzia uwezekano wa kupata korona. Kwa hiyo ndugu zangu, shoneni hizi barakoa, uwe nayo, utembee nayo. Mimi huwa natembea nayo huku, nikifika maeneo ambayo ni hatarishi navaa, nikiwa peke yangu navua. Hakuna haja ya kuvaa muda wote, lakini kuna maeneo hatarishi kama haya yenye misongamano. Kwa maeneo yenye misongamano kama haya, tujitahidi kuvaa barakoa. Kama unajua unaenda kupanda daladala, kupanda basi, kanisani, unaenda kwenye masoko, vaa barakoa. Shona ambayo wewe unaweza, itakusaidia, utakuwa unafua, unanyosha pasi. La pili, nawa mikono. Tumeweka sehemu za kunawia. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu. Lakini la tatu, tuna chanjo. Chanjo nayo ni kinga. Kuna kituo hapa sasa hivi cha kuchanjia, tumetoa vituo vingi, tumegawanya nchi nzima. Sio lazima uende hospitalini kuchanja, unaweza ukachanjwa kwenye eneo lolote lile. Vituo vipo vimeshasambazwa hata kwenye maeneo ya masoko, kwenye stendi za mabasi, kwenye patron kule zipo. Kwa hiyo unaweza ukachanjwa mahala popote, sio lazima uende hospitali. Lakini kuna magari pia yanatembea yanatoa hiyo huduma ya kuchanja. Jamani, chanjo zinasaidia, wote tumechanjwa tukiwa watoto. Kulikuwa na propaganda nyingi hapa, mara si hiki.